Bana, habari yako mwanamichezo ambaye unafuatilia Mzizima Online TV. Hatimaye ni siku nyingine ambako sisi kama Mzizima Online TV kukuhakikishia kwamba tunakupa burudani safi ambayo ya kuweza kuitazama. Niko na Msukuma Simba hapa, partner pacha wa Simba. Bana, jana tuliona mchezo ambao umefanyika pale ambao ulichezwa Al Hilal pamoja na mtani wao Young Africans, ambapo Young Africans jana imetoka kwa magoli mawili kufungwa. Vipi matamanio yao baada ya kurudi? Tutajua baada ya kuzungumza na wenye timu yao, lakini wakati huu tunazungumza na wenye Simba yao. Leo pia wanakutana dimbani hapo Tunisia huko. Vipi mzee?
Ah, safi, safi.
Good.
Good Mzizima TV.
Mbona mapema sana kicheko?
Ah, unajua kila anayekufa lazima azikwe.
Kila anayekufa
lazima azikwe. Huo ni msemo, na kufa ni ibada shehe. Kama utakataa kufa ujue wewe sio uliyeumbwa. Mtani kajitahidi jana, amesema kwa amejihakikishia kwamba yeye ni timu bora. Hayo ni maneno ambayo walikuwa wanazungumza na tambo zao zilikuwa ni nyingi. Wanasema wamesajili mchezaji wa bilioni 1.3. It is fine, sisi tulikubali. Hatuna sababu ya kuwakatalia kila walicho wanakizungumza wao. Lakini hiyo imeenda kutofautisha kati ya bahari na bwawa.
Bahari
na bwawa.
Sukuma, hebu tufafanulie hiyo bahari na bwawa.
Kwa sababu wakati wanasema wao wamesajili mchezaji wa bilioni 1.3, Al Ahly wana mchezaji wa bilioni 7 moja, bilioni 7.3 moja. Na ndiye aligeuza mchezo wa Simba wa Yanga na Al Ahly kuifanya tofauti kubwa sana. Mmoja tu huyu ambaye alichukua mpira kutoka katikati akaurudisha pembeni akaupeleka kwa namba 7. Alipofikisha kwa namba 7 ukapelekwa pembeni, iliporudi kwa namba 7 likageuka likawa goli. Alafu wakati huo waliendelea kujipa faraja kwa sababu shoot on target kwao zilikuwa ni nyingi. Shoot on target kwao wamepiga 4. Lakini Al Ahly amepiga shoot on target 3. Moja ilifeli, mbili zikawa goli. Hii ndio bahari na bwawa, ni tofauti kabisa. Na hii inathibitisha ukubwa wa Al Ahly na udogo wa Yanga. Al Ahly hawezi kukaa kamfikiria Yanga atacheza naye vipi, haijawahi kutokea. Lakini Al Ahly kama angelisikia kwenye kundi yuko na Simba, inawezekana ingekuwa kitu kingine sana, ingejipanga kivitu vingine. Yaani sio hivyo alivyocheza na Yanga. Lakini amecheza mchezo wa kawaida kwa sababu alikuwa anaamini yule anayekwenda naye kwenye ushindani ni mtu wa kawaida, japokuwa yeye hapa kwenye ligi ya nyumbani anathibitisha hilo kwamba sisi ni wadogo kwake, kwa sababu tu amekuwa ametuonea miaka minne hii. Amethibitisha udogo wetu sisi, lakini Al Ahly yeye anajua sisi ukubwa wetu.
Sawa, hebu tuambie sasa, unadhani kiasi gani ambapo au sehemu gani ambayo Young Africans iliwaangusha watani wenu, iliwaangusha kiasi kwamba mpaka kuchezea kichapo kile?
Mpira kama jinsi tunavyozungumza, cha kwanza kabisa tunasema kwamba mpira sasa hivi duniani ni fedha, pesa, uwekezaji wa Al Ahly na uwekezaji wa Yanga ni nyekezaji mbili tofauti. Sawa sawa. Nimekutolea mfano kwamba Al Ahly ana mchezaji mmoja bilioni 1.7. Lakini pia haimaanishi kwamba Al Ahly ndio kwa ukubwa wa ule mchezaji kwamba inawezekana ikawa ndio ubora wake. Hapana, inawezekana ikawa pia na mbinu zikawa ni bora zaidi. Tunamwangalia na kocha aliyekuwa naye. Kocha aliyekuwa naye aliwahi kuiangalia ile game. Akimwangalia kocha wa Yanga anakuja na beki line tano. Amecheza Bakari Nondo Mwamnyeto, amecheza Nixon Jobu, amecheza Baka Ibrahim, amecheza Israel Mwenda, amecheza Boka. Lakini kimpira hesabu ambazo walizozicheza Yanga kwamba alikuwa anakwenda kuwaheshimu Al Ahly Omdurman, Al Ahly Cairo. Sawa? Alikuwa anawaheshimu kwamba anaenda kujilinda zaidi. Lakini alipoenda kufungwa goli la kwanza, kocha wa Yanga alionyesha Kuingiwa na hamaki, akasema kwamba inawezekana, ngoja nipishane nao kwa sababu mpira wanaocheza ni wa kawaida, tumeweza kuwazuia na nini, ngoja nicheze. Ikalazimika kumtoa Israeli. Sasa alipomtoa Israeli, Al Ahly kwa sababu ni timu kubwa kwao, ile ikawa ni mwanya, zile mipira za kupiga mbali zile zikawapa faida. Walipoona kwamba wanazidiwa kwenye game plan, ikalazimika Duke Abuya ashuke chini ili Bakari nani Jobu atanue kuja kucheza kama namba 2. Katikati likabaki shimo. Bwana
Hapo katikati wakati ule tayari kashatoka Damaro.
Damaro alikuta ashatoka. Alikuta ashatoka Damaro. Sasa pale inabidi huyu Duke Abuya ndo acheze nafasi ya Damaro ipasavyo. Lakini wakati huo ubavu wa namba 2 unavuja shehe. Tenki bovu. Na tenki za Al Ahly zimejaa shehe. Ziko vizuri kweli kweli. Lilipobaki shimo pale katikati, unamwona yule kiungo wa Al Ahly pale katikati, wakaua mfumo wa kuchezea mpira katikati. Zikawa zinachezwa mipira pembeni. Lakini baadaye alipotoka Duke Abuya kuja kuziba lile shimo kwa upande wa pembeni, ikalazimika sasa Al Ahly kurudi tena katikati. Kama umekaa umeliangalia goli la pili, unaweza ukasema ni makosa ya kiuchezaji, makosa ya wachezaji, lakini no, niwasifie wachezaji wa Yanga jana walijitoa, lakini isipokuwa tu mbinu nadhani mwalimu zilimshinda. Ukubwa wa kocha sasa tunauzungumzia.
Labda kuna watu wengi tumeona mitandaoni wakimlaumu sana Mudathiru Yahya kwamba inawezekana ikawa sababu ama ikawa hivi, lakini tunakumbuka goli la kwanza Mudathiru hakuwepo, alikuwa nje, lakini baada ya kuingia katika mchezo tunaona pia goli la pili likaonekana kama ndio sababu kutokuwa katika mchezo. Wewe hili kwako unalibebaje kama shabiki, lakini pia kama mtu wa sports?
Mudathir Yahya ni mchezaji wa Yanga na mpaka anaingia uwanjani mwalimu amemwamini, lakini makosa kwenye mpira ndio mpira, na Mudathiri ana makosa yenye kujirudia kila siku. Mudathiri ni mzuri sana timu tukiwa tunashambulia, lakini timu ikizidiwa Mudathiri unamuona ni mtu wa kawaida sana, sawa eh? Na Mudathiri huwezi kumlaumu kwa asilimia nyingi, kwa sababu ile game wameanza kuiharibu walioanza. Pia hata mwalimu kwa upande mwingine kimpira tunasema bado hakuwa kwenye game plan yake nzuri, kwa sababu unaenda kuanza na kikosi kipya asilimia japo 30, sawa? Wakati huo wenye Yanga yao umewaweka chini, sawa? Ambao unategemea ikiharibika mechi ndio niwapeleke wenye Yanga yao. Hapa nadhani alifeli pakubwa. Alifeli pakubwa kwa sababu kama angelianza Mudathiri au angelianza, unaiona namba 10 ya Allan Okello. Ni namba 10, hatuwezi kuibeza, ni namba 10 kwa sababu imepiga shoot on target nadhani 2. Sawa? Lakini zile shoot on target alizozichezea Allan Okello, angelikuwa Pacome tungezungumza mambo mengine. Kwa sababu Pacome sio mgeni wa kufanya hayo, alishayafanya. Amefanya hapa dhidi ya Al Ahly. Ameona mechi inataka kuisha, Al Ahly wamekaza, Pacome akawachukua watu wawili watatu akawaburuza, akapiga goli. Allan Okello jana amechukua mpira, yani kuna mpira wa Allan Okello na kuna mpira wa Maxi Mpia Nzengeli. Haya ni makosa ambayo tunasema kwamba kuna combination ambayo tayari huwa inakuwa imezoeana. Sawa? Kama unaenda kuanza na Maxi Mpia Nzengeli, unaanza na Maxim na nani na Pacome, kuna kitu anaweza kukuofa kwa sababu ya uzoefu wao waliokuwa nao. Lakini alipoenda kuanza na wageni, anaanza na Damaro, Damaro Kamara, sawa, anaenda kuanza na Duke Abuya, sawa. Hizi ni namba hawa ni viungo ambao wote kwa kiathilia wanatumia nguvu kwanza. Yaani wanatumia energy. Kwa hiyo wakikutana na viungo wa pande pinzani ambao ni wabunifu laini, ambao wanatumia akili, wana skills nzuri ya mpira, yani wana uwezo wa ukosti kila mechi. Kwa hiyo kwenye namba 6 na namba 8 kunatakiwa kuwa kuna mtu ambaye anaweza kumiliki mpira na kuutafuta mpira, na kuna mtu anaweza kumtuma mwenzie kwenye kuyaendea majukumu, na kuna mtu anaweza kuisababisha timu kucheza.
Lakini jana tunamwona mwalimu wa Yanga anaweka viungo kwa mara ya kwanza wote ni wakata shoka. Unaenda kucheza na nani? Unaenda kucheza na bingwa wa Afrika hii Al Ahly, sio kweli. Kwa hiyo mtani jana, na nadhani kisoka, yani tukiangalia Cairo wenye historia ya kutoa japo hata sare pale ni Simba Sports Club kaka.
Simba
Sports Club. Al Ahly mwenyewe anamjua.
Sawa, maneno ya Ahmed ya Ally Kamwe jana anasema kwamba watapokuja huko wao wamefurahi kwao na wakija huku wana Yanga pia watafurahi. Unaiona wapi Yanga Africans na kipi ambacho unaweza kuwashauri?
Labda Al Ahly awe hana kitu anachokihitaji. Sio, umenielewa vizuri kaka? Yaani Al Ahly akiwa hana anachokihitaji wanaweza wakafanya hicho wanachokizungumza wao. Lakini Al Ahly akiwa kipo anachokihitaji, sio timu ile ya kumzuia Al Ahly kuchukua anachokihitaji.